Karibu sana kwenye exclusive interview na niko na ABDUKIBA. Mimi naitwa Video Vidox, yani ukiniita video inakuwa mzuka sana. ABDUKIBA, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh. Tuanzie kwenye mlikuwa mmetoka na kaka mkaenda na ALIKIBA, mlienda zenu mbuga za wanyama, mkapata nafasi mkapita kwa Magufuli. Ile ilikuwaje kwanza kwenda mpaka mbuga za wanyama? Mlienda kushuti au mapumziko tu?
Yale yalikuwa mapumziko kwa ajili ya kwenda kurefresh mind kwa muda wote ambao tumeweza kuwa kimya, so tukaona kwenda kurefresh mind kule.
Okay. Na kuna picha zilionekana kama mlifanya show. Ile mlilipwa, mlialikwa, mliamua tu kufanya kwa ajili ya watu wa kule.
Kiukweli ililipwa na Ali aliweza kuwa surprise wale watu wengine kwa ajili ya kuenjoy tu kwa wakazi wa Chato, kwa sababu tuliamua kwenda kuwafanyia kitu kama hicho.
Okay. Ngoma ambayo ulifanya na ABDUKIBA ilipokelewa kwa kishindo sana, tofauti na hilo uliofanya sasa hivi. Unahisi ni kwa sababu ya ALIKIBA?
Si kwa sababu ya ALIKIBA, ila nahisi kwa sababu mafans wangu walinimiss kwa sababu ya kukaa kimya kwa muda mwingi, so walivyoona nimerudi, that's why waliweza kuonyesha kwamba kweli walikuwa wananihitaji.
Okay. Watu wengi wanafahamu huko chini ya ALIKIBA, unasimamiwa na ALIKIBA. Utoaji wa kazi zako unakuwaje kwa kipindi kuhakikisha nao unapata nafasi ya time ya kutosha na anapata, kwa sababu tunaona lebo nyingine wanafanya wanapromote sana wasanii wao ndani ya lebo.
Sijakuelewa vizuri.
Yaani nyinyi kwenu utaratibu wa kukupromote wewe kama wewe ambaye uko ndani ya chini ya ALIKIBA, wewe ukoje?
Uko vizuri na unaenda kimpangilio kama ulivyoweza kuona, ila mimi nataka kuja tofauti kidogo kwa sababu ya ukimya ambao nilikuwepo nao, na najua mafans wangu wanahitaji kuona kitu gani nafanya, sababu zipi ziliweza kunifanya niko kimya na vitu gani niliwaandalia, na kweli nimewaandalia vitu vingi. That's why umeweza kuona kwamba nimetoa single na sijakaa tena muda mwingi, nimeweza kutoa jeraha.
Okay. Wimbo huu mpya ambao umeutoa Jeraha, kama kidogo tulisikia una sio wa kwako, umeuiba. Tukaja tukapata story kwa Timbulo. Timbulo anasema alikuwa na haki nao, alikuwa anahusika nao. Ulishawahi kuambiwa kitu cha namna hiyo?
Kitu kama hicho nishawahi kuambiwa, nilisikia kwa sababu niliitwa na East Africa, nilienda kufanya interview kuzungumzia hili, na nilikwenda mimi na mtu ambaye yeye alisema ambaye mimi nimemuibia wimbo. Huyo mtu ni producer wangu mimi ambaye anafanya ngoma zangu sasa hivi. Nimefanya ngoma nyingi kwake na kuna nyimbo kadhaa kadhaa, ila yeye ni msanii pia vile vile ni producer.
Yeah.
Huwa anapenda kurudia rudia ni vitu ambavyo vinafanyika vizuri, kwa sababu always anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ile nyimbo yangu mimi aliweza kuirudia yeye, ila end of the day sijajua yeye na Timbulo walikubaliana vipi huko kwenye shortcut zao.
Okay.
Nikaja kukuta kwamba mimi na release na Timbulo tena ametoa wimbo anasema mimi nimemuibia, ila mimi ndo mwenye wimbo na kila kitu.
Timbulo anasema wimbo toka mwaka jana walikuwa wameshauandaa na nini, yani yeye alishirikishwa mule ndani. Lakini nyinyi mkaja mkatengeneza story kwamba ule wimbo ulikuwa ni wa kwako, kaja kuutoa cover. Hicho kitu kina ukweli gani?
Ukweli ni kwamba wimbo ni wangu, na hivyo anavyosema yeye wimbo ni toka mwaka jana. Mimi nimerekodi toka mwaka jana pia, na nilirekodi nikawa nimeuacha kwa sababu nina ngoma nyingi kwake, na haikuwa nyimbo ambayo iko on plan kwenye kutoka kwa kipindi hichi, ila niliweza kutoka kwa sababu ya kama yani nimewapa bonus track mafans wangu kwa sababu najua bado wananihitaji. So baada ya kufanya kitu kama hicho nikaona tena limetokea kama hili. Siwezi kuzungumza mengi kuhusu Timbulo kwa sababu vile vile namheshimu, nathamini kila anachokifanya na najua uwepo wake kwenye muziki.
Okay.
Ila ile aliweza kulifanya, niliongea kwenye interview nyingine hizi ambazo nimeweza kufanya. Kiukweli niliuliza swali ambalo hata kama yeye lilimfikia nilihitaji alijibu kupitia interview.
Okay.
Amesema wimbo wake, ana uthibitisho gani kwamba wimbo ni wake?
Okay. Na hamja kutafutana, haja kukucheki kupigia bana wimbo ni wangu.
Hajawahi kunitafuta wala sijawahi kuzungumza naye na wala sina mazoea naye.
Akitoa vithibitisho halali kwamba wimbo ni wake, utafanyaje? Utauzuia usiendelee kutoka, utamlipa au itakuwaje?
Yaani hana hivyo vithibitisho kwa sababu mimi ndo mmiliki halali wa wimbo. Hawezi kuwa na hivyo vithibitisho. Kama ana hivyo vithibitisho avilete mbele ya haki.
Okay. Sawa, hapo kuna stories zinazunguka. Wimbo ulioanza wewe ndo dogo akaja, huyo jamaa akaja akaufanyia kama cover, ama wewe uliununua kwake, ndo aliandika kila kitu ukanunua kwake. Ukweli uko wapi hapo?
Wimbo nilianza mimi and then yeye akarudia kama cover, Nadhani alipomsikilizisha huyo Timbulo aliupenda, wakajikuta wameshare kufanya ule wimbo. Ila kipindi hicho mimi sina habari kusema kwamba naweza nikautoa kwa sababu niko on plan za kutoa nyimbo nyingine. Ila nilivyoona hichi kipindi cha mubashara kunahitajika kitu kama fulani hivi niweze kukifanya, niliweza kufikiria kwa sababu niliona ile ni nyimbo ambayo inamgusa kila mtu. Ndipo niliporudi studio kuiweka vizuri na kuweza kuitoa.
Okay, ye mwenyewe huyo mtu ambaye unafanya naye kazi, yeye alikuletea taarifa ya namna gani kuhusu Timbulo, kwamba au Timbulo aliupenda akauchukua au yeye hakuongea chochote?
Yeye nilipomuuliza aliniambia kweli bro, nilifanya wimbo na Timbulo, lakini kwa sababu nilikuwa sina shida nao yoyote, sikuweza kukupa feedback yoyote ambayo inaweza kuwa labda wimbo nataka kuutoa. Na mimi nilipokuja kumwambia bwana ule wimbo tunatakiwa turekebishe niweze kuutoa, naye hakuniambia chochote na wala sikuweza kujua what's going on.
Okay.
That's why nikaweza kuutoa ule wimbo.
Una muda gani unafanya naye kazi huyo jamaa?
Nadhani huu sasa unaenda mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na yeye ni anaimba, unamsupport au ni unaenda tu kutengeneza ngoma basi, na ni mtu anahusika kuandika nyimbo zako?
Anaimba na msupport vile vile.
Okay, anaandika nyimbo zako.
Hapana.
Nyimbo unaandika mwenyewe.
Naandika mwenyewe.
Okay, huu wimbo wako mpya unauzungumziaje ukiwa tayari ushautoa, unapatikanaje kwenye platform zipi kwa mtu ambaye sasa hivi anatazama Ayo TV?
Wimbo kwanza niliutoa kama bonus kwa kupitia njia ya kupitisha kwenye blogs tofauti ambazo waliweza kuutambulisha. Ila namshukuru Mungu nilivyoona una mapokezi mazuri, umeweza kunifanya niwe serious nao, na ndo kama unavyoona nimeweza kuanza kupromo na kupanga vitu ambavyo natakiwa kuvifanya kwa ajili ya mafans wangu. Na hivi karibuni nipo kwenye plani za kuweza kushoot na ili wimbo uweze kuja kuwa official, kwa sababu mpaka sasa hivi unalia kwenye radio, still mimi sijaupeleka. Ila nashukuru Mungu wameona kitu gani nimeweza kufanya kikubwa, ndio maana wanaweza kukisupport.
Okay.
Ila karibuni nitapomaliza kushoot nadhani nitakuwa nimeweka official, nitakuwa na interview za radio na television pia kuwaonyesha kwamba wimbo kweli uko official sasa hivi.
Sawa, wewe ni mtu wa karibu na Alikiba. Ulishasikia labda Alikiba anataka kutoa ngoma lini? Hivi karibuni, kwa sababu tayari ushatoa. Wewe Alikiba vipi?
Kiukweli hilo kwa upande wangu nashindwa kulizungumzia kwa sababu aliko under mimi kuweza kuzungumza kitu kama hicho upande wake.
Lakini tutegemee ngoma kutoka kwake.
Ya, mtegemee mazuri kwa sababu mmemisi, naye pia anajua nyinyi mmemisi, basi atawaletea kitu kizuri.
Bana, mimi na imani tumepata upande wa pili. Tulikuahidi tutamtafuta Abdukiba tuzungumzie issue yake na Timbulo. Amezungumza ukweli wake yeye. Tulimsikia Timbulo na leo tumemsikia Abdukiba. Endelea kukaa karibu na sisi, na imani umeshapata picha ukweli uko wapi au yupi mkweli yupi mwongo. Mimi na imani utakuwa umepata picha ya kutosha. Tufuate kwenye Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo, lakini fanya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo, kwani zitakuja exclusive kali kutoka upande huu wa Alikiba pamoja na mdogo wake Abdukiba. Mimi naitwa Vido, yani Vido Vidox. Salute sana.